Salimu katika jina la Yesu. Jina langu naitwa Bishop Israel Yohana. Mimi ndiye askofu wa kanisa letu Soul Winning and Healing Ministry International. Niko hapa siku ya leo kwa sababu ya maswali ambayo nimeulizwa na watu kwa wingi sana dunia mzima, na watu wamenipigia simu na wakaniuliza maswali sana yanayohusiana na miujiza za uongo, na mtu atajuaje kama huyu mchungaji ana perform miracle za kweli ama za uongo, na atajuaje kama huyu ni mtumishi wa Mungu ama si mtumishi wa Mungu? Jambo la kwanza tunaangalia katika Isaya 45 mstari wa 5. Yesu anasema kwamba mimi ndimi Mungu na hakuna mwingine. Mimi ndiye Mungu na hakuna mwingine. Kwa hiyo inamaanisha kwamba wa kupewa utukufu ni Mungu peke yake. Yoyote anayejizolea utukufu hajatokana na Mungu. Na watu mnielewe kabisa. So mtu yeyote anayefanya kazi ya Mungu ni mtumishi wa Mungu. Is a servant of God. Na wanaelewa habari ya servant. Servant ni mtumishi. Sisi ni watumishi wa Mungu. Kwa hivyo tumetumwa na Mungu. Kwa hivyo tunafanya kazi kama watumishi wa Mungu. Na mtumishi hafai kujizolea mamlaka. Mtumishi hafai kujizolea utukufu. Utukufu ni wa Mungu peke yake. Kwa hivyo kama watumishi, kuna majina kama ya watu ambao wanajipatia majina kama doctor. Mtu yote ambaye ni mtumishi wa Mungu hafai kujizolea majina kama doctor ama profesa na majina mengine mengine. Ni sababu mimi huwa nasema ya kwamba mimi ukitaka kuniita pastor, mimi nitatosheka. Ukitaka kuniita brother pia nitatosheka. So kuna majina kama the mightiest. Nataka mnielewe vizuri sana. Yeyote anayejiita the mightiest hajatokana na Mungu. Is a false prophet, kwa sababu amejipatia utukufu. Na nataka mnielewe vizuri. Na nataka mfungue macho yenu kujua who are the false prophets. Jambo la kwanza, narudia tena, mtu anayejiita the mightiest ama the Messiah si mtumishi wa Mungu, kwa sababu amejizolea utukufu. Is a false prophet. Number 2, kuna hao wachungaji ambao wakiombea watu wanasukuma watu wanaanguka chini. Roho wa Mungu si wa kuforce watu. Na tena naambia watu, kuanguka chini si kupokea miujiza. Kuanguka chini si kupona. Utaanguka chini na uamke na shida yako. Tuliachiwa jina moja, jina la Yesu. Kupitia kwa jina la Yesu tunaokoka, kupitia kwa jina la Yesu tunaponywa, kupitia kwa jina la Yesu tunatenda miujiza. Miujiza inafaa kutendwa kwa jina la Yesu peke yake. Kuna hawa watu wa pili ambao kazi yao anapokuombea. Sasa mimi nataka mfungue macho yenu mjue wale ambao ni prophet, false prophet. Wao hao wa pili wanaokuombea unakuta kwamba anachukua microphone na puliza ndani, pu, pu, pokea, pu, pu. Sasa wote wanaopuliza microphone, hiyo si nguvu ya Mungu, hiyo ni sarakasi na haijatokana na Mungu. Jina la Yesu halijakosa nguvu, jina la Yesu halijakosa mamlaka. Haya, ninaingia namba 4. Kuna hao watu ambao yeye anapoanza kuwahubiria ama anapoanza kuwaombea anachukua maji anawamwagilia na kuwatupia maji. Hiyo haijatokana na Mungu. Utanielewa vizuri sana. Na kama unafanya hivyo, I'm sorry. Lazima watu waambiwe ukweli. Kuna hao wengine ambao unakutaga sasa ukienda kanisani, huyu mchungaji ana kazi yake tu ni kushika chupa ya mafuta na kupaka kila mtu kwenye uso, anakupaka, anakupaka, mnapakwa wote mafuta. Jambo la kwanza ninawaambia kwamba kitu kinaitwa anointing oil si ya kupaka kila mtu. Anointing oil ni ya kuombea wagonjwa na kuanoint viongozi.
Kama uko katika kanisa ambalo mnapakwa mafuta, kila mtu anapakwa mafuta, then sasa wewe uko kwa watu ambao wanaitwa false prophet. Kuna number 6. Kuna kanisa ambalo unakutaka sasa, ukiingia ndani, mchungaji anaweka maji kwa karai, anaweka chumvi ndani, kisha anawaosha miguu. Jihadhari hapo mahali ulipo si mahali salama, hapo uko kwa false prophet. Haya, number 7. Kuna mahali mnapoingiaga mchungaji anasema labda ule ni kuvunja chungu, anachukua chungu anaweka na majina yenu ndani, anachukua mkaratasi ndani, ama anasema anaweka wachawi wako ndani, ama sijui anaweka watu watesi wako ndani, maadui zako ndani, alafu anavunja chungu. Huyo ni mganga, si mtumishi wa Mungu. Number 8. Kuna kanisa watu wanaendanga na wananyweshwa Holy Communion. Kama umeenda pale ukaombewa na ukanyweshwa Holy Communion, hapo huko si salama. Huyo ni false prophet. Na wote ambao wamenyweshwa Holy Communion, mnakutaka wengi wao unakuta kwamba huwa wanakuwa brainwashed na hata hawajielewi katika maisha yao, na wanafungiwa nira na yule mchungaji, watamwabudu miaka yao yote. Haya, namba 8. Niko namba ngapi? Namba 9. Mahali ambapo niko namba 8. Mahali ambapo sasa watu kuna ile ambayo ya kuombewa na kunyweshwa Holy Communion, ile ambayo unaambiwa sasa si Holy Communion, kuna anointing oil. Nimesema kwamba kunyweshwa anointing oil. Ukienda mahali uombewe unyweshwe anointing oil, da huyu jua huyu kwamba ni fake prophet. Na mahali pengine ni mahali ambapo mnaenda kunyweshwa Holy Communion kinyume na maandiko. Holy Communion ni ya watu ambao wameokoka na watu ambao wamebatizwa. Na kama wewe umeenda kanisa unakuta Holy Communion inanyweshwa watu bila mpango, inanyweshwa kila mtu, inanyweshwa hata wenye dhambi, watu ambao hawajaokoka, inanyweshwa mpaka watoto, kila mtu wa aina, hata Waislamu wananyweshwa Holy Communion. Ukikuta mahali ambapo kila mtu ananyweshwa Holy Communion bila mpango, ati mradi tu awe na sadaka ama sacrifice, then umeingia katika cult ambayo ni mbaya sana, na hapo jua kwamba kuna hatari. Haya, tunaenda namba ngapi? Namba 9. Mahali ambapo nyota zinanunuliwa, mahali ambapo kunauzwa nyota, mahali ambapo nyota unapeana sadaka ndio upewe nyota, mahali ambapo panauzwa nyota. Nyota haiuzwi, nyota haiuzwi. Kuna kitu kimoja ambacho nasema kwamba kuna kule ambapo nasema ndiyo nyota yako ya maisha inarejea, lakini kurejea kwa nyota yako ya maisha haitakugharimu kwamba uende na kiwango fulani ambacho mchungaji anasema uende nacho urejeshewe nyota, kwa sababu kama anasema kwamba muende na kiwango fulani, ina maana kwamba zile nyota yeye ndio huwa amechukua ndio warejeshe. So mahali ambapo unauziwa nyota, jihadhari sana, kwa sababu mimi najua kwamba Yesu ndiye njia, kweli na uzima, na kupitia kila jina la Yesu chochote kilichoibiwa maishani mwako kinaweza rejea. Haya, tuko sasa namba 10. Namba 10 ni mahali ambapo unaingia mchungaji anatabiri kila wakati, huwa anatabiri mabaya kuhusu watu. Anasema nimeona kifo kwako, nimeona kuna ajali inakuja mbele yako, nimeona fulani akikufa. Yaani huyo mchungaji huwa anatabiri mabaya saa yote, saa yote mabaya. Mwenye amekuroga ni shangazi yako, mwenye amekuroga ni babu yako, ni ndugu yako. Ukiona mchungaji anayetabiria watu mabaya, huyo is a false prophet. Kitu tutaambia watu kwamba kitu unabii haukuji kutisha watu. Unabii unakuja kuweka tumaini ndani ya watu.
Manabii hata wale wa kitambo walikuwa wanaambia watu maneno ya kuwatia moyo, si ya kuwatisha na kuleta uoga ndani ya watu. Kwa hivyo ukienda mahali toleo unabii ambao ni kuweka uoga ndani yako, ati unaona kuna kifo kinakuja ndani yako, toroka mahali pale. Hapo si kwa mtumishi wa Mungu, uko mahali ambapo pamepotea. Then ukienda mahali ambapo kunauzwa vitu kwenye madhabahu, kunauzwa maji, kunauzwa mafuta, kunauzwa chumvi, kunauzwa fagio, kunauzwa mpaka mchanga, kunauzwa vitu vya kila aina, mpaka misumari, iwe ni kitambaa. Popote panapouzwa vitu kwa madhabahu, jua kwamba wewe umeenda kutapeliwa. Umeingia mahali pale kutapeliwa. Kile mchungaji anachoona ni mfuko wako, hana haja na maisha yako ya kiroho, ya roho. Na ya mwisho, kuna wachungaji ambao wanaweza kuta mtu umekaa kwenye ndoa na umezaa watoto na mke, kisha narudi na kuambia Mungu ameniambia hiyo ndoa si yako, huyo si mke wako, na mmezaa naye watoto wawili, watatu, wanne, watano, kisha anakuambia hiyo ndoa si yako. Huyo is a false prophet, na huyo ni mtu wa kutenganisha ndoa na si nabii wa Mungu. Mahali Mungu yupo ni mahali ambapo mnahubiriwa kuhusu the grace of God, mnapatiwa hope ya Mungu, na mahali ambapo kitu kinachotangulia ni wokovu. Kuna kanisa unaweza ingia unakuta kwamba mchungaji atakihubiri, hakuna wakati atataja wenye dhambi ama atataja ni nani ambaye angependa kumpokea Yesu Kristo. Yeye atafanya mambo yake ya miujiza, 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 pokea, pokea, power, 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 receive, receive. Baada ya kutoka hapo ibada inaisha. Kwa hivyo mahali panapohubiriwa Yesu, mahali panapohubiriwa wokovu, mahali panapohubiriwa utakatifu, mahali watu wanahubiriwa kuhusu grace ya Mungu na kupewa hope, hapo ndipo mahali ambapo mtu unapaswa kukaa. Basi kwa hayo machache, labda kama mna maswali mtazidi kuniuliza, maana haya ni maswali ambayo nimekuwa nikijibu kulingana na vile ambavyo nimekiulizwa na watu. So popote mlipo, labda kuna jambo linakusumbua, kuna shida inasumbua maisha yako na ungependa Mungu aonekane katika maisha yako, tuombe na wewe. Nambari yangu iko mahali pale, nipigie, nitumie ujumbe kwenye WhatsApp popote ulipo, na nitaomba watu wenye walio katika nchi ya Kenya, mtu kama kwenye nchi ya Kenya, kwa sababu ya msongamano wa simu za WhatsApp kutoka nchi za nje, ningependa kama uko Kenya nipigie simu ya kawaida, usinipigie simu ya WhatsApp tafadhali. Unajua kuna mtu ambaye anaogopa gharama kwamba anasema kwa sababu anakaa katika nyumba ya wifi ya bure, anataka kupigia mchungaji na WhatsApp. So hiyo si tabia nzuri. Ni vizuri pia wewe ugharimike. Kuna kila kitu kina gharama yake, kila kitu kina gharama yake. Hata kumtafuta Mungu huwezi kaa tu mahali useme Mungu kuja, amka, tafuta Mungu. So narudia tena nambari yangu ya simu ni 0722 744 672, 0722 744 672. Uko mahali pale, pia uko na nguo kwako ambazo zile nguo hazikutoshi na ni nguo nzuri. Kuna watu kwenye slums ambao hawana hizo nguo. Hizo nguo nipangie, kisha unipigie simu niambie venye nitakavyochukua, hata kama uko nje ya Nairobi. Hizo nguo zote zinatumwa na zinafika Nairobi na zinafika pale kwenye slums, zinasaidia watu. Pia tunawapatia unga siku ya Wednesday na Friday. So pia kama uko na unga mahali pale na unaweza kupeana bando moja ya unga ama bando mbili, bando tatu, Mungu akubariki. Na pia ungependa kuwa partner katika hii foundation yetu ya kwa slums ya kusaidia watu ambao hawajiwezi, Mungu akubariki sana.
Nakumbuka pia bado tunaendelea kujenga nyumba ya Mungu. Kama kwa mahali pale unaweza kunipatia mabati 50, mabati 100, nitashukuru. Mungu akubariki sana, hata kama ni 20. Neema ya Mungu iwe juu yenu na Mungu awabariki popote mlipo katika ulimwengu huu, in Jesus name. Amen.